Na katika kipindi cha leo nakwenda kujibu swali la msikilizaji wetu aliyeuliza jinsi ya kutumia majani ya mpera kupata ujauzito. Na katika kipindi chetu cha leo nakwenda kuelezea hatua kwa hatua jinsi ya kuandaa mpaka mwisho jinsi ya kutumia. Hivyo basi hakikisha unafuatana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho ili uweze kufahamu kila kitu kinachohusiana na kutumia majani ya mpera na kupata ujauzito. Kabla tujaendelea zaidi, tuangalie nini maana ya mpera. Mpera huu ni mti wa matunda ambao unatoa matunda yanayoitwa mapera. Mti huu unatumiwa na wanawake wengi sana kupata ujauzito. Nimepita mitandao mingi wanatoa ushuhuda kwamba mti huu umenisaidia sana kupata ujauzito. Sasa tuangalie ni sehemu gani ya mti ambayo inabidi ichukuliwe na kuandaliwa ili uweze kuitumia. Sehemu ya mti ambayo inabidi ichukuliwe na kuandaliwa ili uweze kuitumia ni majani yake, sio mizizi wala shina, bali ni majani ya mti wa mpera. Majani haya wanasema chukua majani ya kutosha, nenda kama una kinu twanga twanga, au kama una kisu katakata madogo madogo sana kama vile mchicha. Baada ya hapo weka kwenye chungu, chemsha chemsha sana, yani chemsha mpaka maji yale yabakie nusu. Weka maji mengi mpaka maji yale yabakie nusu. Baada ya hapo unakuwa unakunywa kikombe cha chai asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, tangu pale ambapo umetoka hedhi. Yani ukishatoka hedhi unaanza kunywa majani ya mpera mpaka siku 14, siku 14. Na katika kipindi chote hiki utakuwa unakutana na mwenza wako kwa niaba ya kuweza nini kupata ujauzito. Kipindi chote hiki unakuwa unakutana na mwenza wako. Hivyo pale unapotoka tu hedhi, unapoanza kukutana na mwenza wako, unaanza kutumia majani ya mpera kila asubuhi na jioni. Watu wengi hali hii, mti huu umewasaidia sana kuweza kupata ujauzito, na wamekuwa wakitoa ushuhuda mwingi sana mitandaoni, kuzunguka katika mitandao mbalimbali, wanasema umenisaidia, umenisaidia. Na hivyo ndivyo jinsi ya kutumia mpera. Na endapo maji yale unaokunywa yakisha, unaongeza tena au unachukua majani mengine ya mpera, unachemsha tena, unaendelea kunywa mpaka wiki 2 ziishe. Mpera unasaidia sana katika kuweka homoni sawa, kusafisha tumbo na kuweza kusafisha zile sumu za sindano au vidonge vile vya kuzuia mimba. Hivyo basi mpera unasifika sana katika kupata ujauzito. Kujifunza zaidi, tazama video yetu hii hapa inaelezea madhara ya kutumia vipitu. Gusa skrini kuendelea kujifunza zaidi. Asante.